Wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya shirikisho la soka Afrika CAF kwa shule yanaendelea Afrika Kusini. Fountain Gate Academy imetinga kwa kishindo nusu fainali na sasa inasubiria kuandika rekodi ya kubeba taji la kwanza na kuvuna kitita cha dola 300,000 ambayo ni sawa na shilingi za Tanzania milioni 702. Lakini wakati bingwa wa mashindano hayo akivuna kiasi cha dola 300,000, timu ambayo itashika nafasi ya pili pia itapata dola 200,000, lakini pia itakayoshika nafasi ya tatu itavuna dola 150,000. Timu ya wasichana ya Fountain Gate Secondary School ya Dodoma imeingia katika nafasi hiyo nzuri sana baada tu ya ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Scan ID ya Gambia. Lakini katika mchezo wa kundi A uwanja wa King Zwelithini jijini Durban, Afrika Kusini, kicheko kikubwa zaidi ndani ya Fountain Gate kilisababishwa na Zainabu Karuka na Winfrida Hubert, ambapo pia kwa ushindi huo wanafikisha pointi 6 na kuongoza kundi baada tu ya ushindi wa bao 7-1 dhidi ya wenyeji Edendale Technical School. Taasisi ya Motsepe Foundation inayomilikiwa na rais wa CAF imechangia dola za Kimarekani milioni 10 ambapo ni kwenye michuano hiyo na kuifanya iwe ya kitajiri zaidi miongoni mwa michezo ya wanafunzi barani Afrika. Hii ni Orange Media TZ. Tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe, kulike pia share popote pale unapoweza ili kuwa karibu na taarifa zote. Mimi naitwa Elison Jackson. Asante.